Sasa ilikuja kulia mtazamaji, Thee Pluto na Felicity wakadeclare the war sasa. Mwanzo hakuna vile basi mahaita watazidi basi kuingilia mahusiano yetu, watu waanze kusema vitu na ambazo hazikubaliwi. Ona, kwa hivyo this time round wakadeclare the war sasa, moja kwa moja mpaka kuworship. Mtazamaji, hapa ni kwa bahari na huyu ni Felicity, ndio najua mtazamaji akai Felicity, lakini wewe jua huyu ni Felicity shasha. Alele yaye worship ziko Arizona hizi. Asante sana. Thee Pluto mtazamaji ameamua once for all na kuweza kudili basi na maadui wote, mahasidi wote na ambao basi wamekuwa kwa kile chama cha Roho Mbaya Association. Asante sana. Wakati huo huo sasa wana Vietnamese National Army nao wanakuingilia stari moja mbaya mbovu, wakiongozwa na magician fulani na ambaye basi mtazamaji aliweza kusema kwamba Thee Pluto hataweza kumuoa Felicity. Sasa chekia maneno na nyakati ni za ushibui ushibui, twende salala. Thee Pluto mtazamaji ameamua kupigania mapenzi yake, lakini punde si punde shasha, Aisha, mbele yao kulichomoka msaliti shasha. Wa nani huyo? Mungai Eve walele yaye. Mtazamaji, Thee Pluto kumwona Mungai Eve aliweza kushtuka. Mwanzo huyu Mungai Eve, amini usiamini, basi ndiye manzi na ambaye anajua siri moja ana ambayo Felicity akiweza kuijua huenda manzi akaweza kumwacha Thee Pluto. Kwa hivyo jamaa yetu aliingiwa na uoga. Chekia maneno. Asante sana. Na manzi basi alikuja, ama ukipenda basi Mungai Eve alimwambia Pluto, najua basi unampenda huyu manzi Felicity, lakini ni vizuri ukiweza kumfahamisha ukweli wa mambo. Na hapo ndio mtazamaji ungeshindwa, kwani ni ukweli gani ambao Felicity anafaa aweze kujua? Na Eva akaweza kuchomoa record akamwambia, mnaamini kwamba Pluto kana mtoto moja, lakini huyu Thee Pluto ako na mtoto mwingine, na huyu mtoto mwingine ni nani? Ni huyu commentator. Ala! Hakika mtazamaji, pia mimi niliweza kushtuka. Just imagine niko hapa na watangazia movie, lakini sasa ukweli wa mambo ni kwamba huyu ni babangu. Itakuwaje sasa? Hakika Felicity aliweza kuumwa, akaweza kughadhabika stari moja, basi hujawahi ona, anashindwa itakuwaje sasa? Babe, umeishi kunidanganya. Babe, umeishi kunidanganya. Mungai Eve na smile. Wala la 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 la. Mtazamaji, hakika Pluto akajulikana basi ni babangu, lakini Ice Rubashi lazima maisha iweze kuendelea. Kwa hivyo jamaa yetu aliamua, manzi, najua ni ukweli ambao unakuumiza, lakini mimi lazima niweze kumaliza vita zangu. Sha Thee Pluto akaachilia matanga, wala la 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 la, ni kitanzi bado wash. Na sasa mtazamaji, Felicity atashindwa atafanya nini wala atatenda nini, na kwa hivyo aliamua kumsaidia jamaa wetu Chicha. Hakika hata kama commentator ni mtoto wetu, hiyo tutaweza kudili nayo baadaye, lakini mwanzo sasa ni kitanzi. Kwa hivyo Thee Pluto ama basi ukipenda Felicity na Mungai Eve wavamiane sasa, mamanzi tumanzi, bobo tu bobo sasa. Alalalalalalalala. Sasa mtazamaji, Felicity alichungulia akaona huyu Mungai Eve ameanza kumea haga bash, kwa hivyo akajua weak point. Chunga sana Mungai Eve, lakini wapi? Asante manzi, uko fiti, lakini punde shipunde Sam Tollard alikuingilia na sniper aroti kando. Director Trevor ako na tanka shasha. Alala yaye. Hapa mtazamaji ni kitanzi. Hapa ni kitanzi moja hujawahi ona, ni dead tena zaidi. Wow.